Kasongo, Mama Pastor Kasongo anaweza kupita mbele na yeye.
Umubyeyi wacu mukapasiteri Kasongo Kanawaze.
Asante sana, asante. Radhi, mkiona nasimama hapa sikukosa heshima, hapana, lakini nitaendelea kusimama hapa kando ya wale ambao watakaozungumza.
Ndaza guhagararana n'abari kuvuga kubw'impamvu yo kugerageza kubahiriza igihe. Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Mimi ninaitwa kwa jina la Kasongo Mbuyu Elizabeth
Ayo ni amazina yiwe.
pale Kinshasa. Ndiyo, mchungaji amekwisha sema mengi, mimi sitaenda na marefu kufata muda wetu. Nilipenda kusema tu kwa kifupi yale ambayo nilijua kwa ajili ya Bishop Simon Kundabantu. Wakati alikuja Kalemi hakukuwa mchungaji wala mtumishi, alikuwa mwanafunzi, alikuwa anasoma pale Kalemi na tulimpokea kunyumba kwetu, akatuambia habari za nyumbani kwao kwamba anatoka mjamaa ya Wakatoliki, lakini roho yake haikukuwa ndani ya Katoliki, na akaanza kujifunza, kupenda kujifunza neno la Mungu. Na wakati alijifunza pembeni ya marehemu mume wangu, akapata kiu ya kubatiziwa, akabatiziwa. Na wakati alibatiziwa, niliweza kuona mambo matatu yaliweza kutoka ndani yake. Neno la kwanza ama jambo la kwanza, alipenda sana kujifunza neno la Mungu. Alipenda sana kukala chini ya miguu ya mchungaji Kasongo, iwe usiku iwe mchana, hakuwa na maongezi mengine isipokuwa kujifunza neno la Mungu. Jambo la pili, alipenda maombi sana, alikuwa muombaji wa ajabu. Na katika maombi yake, mimi sikumfahamu alikuwa na watoto, alikuwa hajazaa hata mtoto mmoja. Mimi nilikuwa na mtoto mmoja tu, na huyo mtoto alikuwa akishaeneza miaka 5, na alikuwa akiamka asubuhi ananiangalia, anasema, "Mbona mama hauzai mtoto mwingine?" Nasema Mungu atajitetea mwenyewe. Amen. Basi kisha kubatiziwa akarudi nyumbani Minembwe, akaja tena kuja kututwala mimi na mume wangu, tukapanda Minembwe, tukafanya miezi 2 kwao, miezi 2. Mtanisamea Swahili yangu natoka Kinshasa, iko tofauti. Amen. Miezi 2 na ndio alitupatanisha na mzee Mlondani, tukaenda mpaka kwake, akatupokea, akatulisha, tukalala kwake, na mtumishi aliweza kufundisha neno la Mungu pale muda wa miezi 2, na kisha tukarudia. Kisha kurudia kwetu pakawa muda ni pale tuliweza kuachana. Sisi tukakuja Katanga, Lubumbashi, tukaachana, lakini tulikuwa tukiongea sana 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 mabarua. Mungu, jinsi mtumishi wa Mungu anasema, mimi nitaongeza tu Timotheo wa pili sura yake ya 4 na mstari wa 7. Napenda kusema mwile lugha nazoea, j'ai combattu un bon combat, j'ai terminé ma course et j'ai gardé ma foi. Amen. Alipiga vita vizuri, akachunga imani. Kweli leo tunasherekea haiko tu juu ya utumishi na kwa ajili ya miaka, Swahili mnasema nini?
50.
Hamsini, miaka 50 ya ndoa. Na kitu cha tatu, alimpenda mke wake sana, alimpenda sana, na aliniambia jinsi ya kumuita. Hakuwa anamuita Domitila, alikuwa anamuita Midi. Amen. Amen. Nafika wakati wa vakansi, ananiambia, "Mama, nataka kupanda nende nikamwone Midi." Nasema sawa, kuna siku na mimi nitafika pale nitamwona Midi. Na Mungu alitujalia neema, wakati tulikutana na Midi, damu yangu na ya Midi Kagongana. Amen. Alinifundisha mapishi ya huko na mimi nilimfundisha mapishi ya kwetu. Amen. Nilimfundisha mambo mengi, kufanya ndazi, kufanya magato, sababu ya kuweza kusutenir ama kusaidia mume wake kwa kazi ya Injili ilifanya yeye asimame, na ni kweli alisimama kama mwanamke shujaa. Amen. Siwezi kuzidisha mengi ya kusema. Roho yangu inafurahi kuwaona jinsi wanaendelea na jinsi tena wamenialika nifike. Muda wa miaka mingi tulipoteana, tulikuwa tunajua ni wapi wako na wao hawakujua ni wapi nipo, lakini kwa sababu ya kutumika sana mahali pengi, Mungu aliweza kutengeneza njia moya ni kupitia kwa Ruboneka Ngendahayo eko pale Rwanda, ndo aliweza kunipatia simu yao, nikawatafuta, nikawaita, tukapatana tena, na leo niko hapa kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Nitaomba vijana, endeleeni kumtumikia Mungu, mjikaze katika imani, mwisho tutapata taji ya ushindaji.
Asante sana, makofi mengi. Asante sana. Na mara moja ninamkaribisha Apostle MESHACK. Karibu. Karibu. Apostle.
Eka acha na mimi niseme kwa lugha, nafikiri mtasikia ninyi wote. Swahili ninaelewa hapa, mumeelewa Swahili vizuri sana. Tutumie Swahili tu. Tusome kwa kitabu ya Mithali. Ninapenda nisome neno kidogo, si kama kawaida, lakini ni neno la kweli ambalo Roho Mtakatifu ameweka kwa moyo wangu. Kitabu ya Mithali ni sura yake ya 25 aya yake ya pili. Mithali. Mithali ni kitabu Imigani. Imigani kama hawaelewi wengine. Imigani 25 umurongo wa kabiri. Mithali 25 aya yake ya pili inasema hivi kwa Kiswahili: ni utukufu wa Mungu kuficha mambo, bali ni utukufu wa wafalme kuchunguza mambo. Amen. Reka mbivuge no mu rurimi wenda. Biravuga ngo icyubahiro cy'Uwiteka, icyubahiro cy'Imana ngo kija kigaragarira mu gutwikira. Icyo ari cyo kubahisha Imana, kiyubahisha cyangwa icyubahiro cyayo kigaragarira hehe? Mu gutwikira ibintu, guhisha ibintu. Ngo ariko ikiza cyubahisha abami b'iyi si ngo nikigira gute?
Lakini kinachoheshimisha wafalme wa ulimwengu
Ni ugutwikurura.
ni kuweka hadharani.
Maana yake kuchunguza mambo, wanayaingia mambo, wanayaangalia, wanayaweka nje, yale yanaweka au yanaleta utukufu wa wafalme wa dunia. Lakini Mungu wetu ambaye tunamtumikia, ambaye tumemwamini, ambaye tumemfuata, yeye anaficha. Miti
Tusimame kidogo wapendwa.
Igituma missionary cyangwa ba missionary Domitira na Simon Nkundabantu, igituma bagejeje kuri uyu munsi ni uko Imana yagize gute? Yatwikiriye.
Kufika kwao kwa siku ya leo ni vile Mungu aliweza kuwafunika.
Ndashaka kuko umuntu wese uri aho ufata iryo jambo cyane,
Ningependa kila mtu aliye hapa ashika neno hili sana,
sababu watu wanapenda kusema juu yao, wanapenda kueleza juu ya watu, wanapenda kufunua, lakini utukufu wa Mungu huja katika kufunika. Igituma Umubyeyi Domitira n'umusaza Nkundabantu bagejeje kuri uyu munsi nuko Uwiteka yatwikiriye. Dukomere Imana yacu amashyi menshi.
Shangilia kwa makofi mazuri kwa ajili ya wazazi wetu.
Ariko nka Meshake wagendanye na Nkundabantu na Domitira,
Kama Apostle MESHACK ambaye alitembea pamoja nao,
ngize ngo twikurure,
nikitaka kuweka hadharani,
twikurure,
nikionyesha wazi,
mwarira.
mnaweza lia.
Imana ishimwe ko yatwikiriye abakwiriye gutwikira.
Mungu asifiwe kwa sababu alifunika waliostahili kufunikwa.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Nongeye kubahobera.
Ninawakumbatia mara tena.
Uyu munsi uburyo mwawuduteguriye,
Vile mmetuandalia siku ya leo, walioandaa
abawukoze mwawiyimye,
mmejinyima siku hii.
ninyi wenyewe mumejima. Uyu munsi si uko wari ukwiriye kumera.
Hungestahili kuwa hivi.
Biblia inasema hivi, acha niseme Swahili. Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Siku ya mwisho ni siku ya kusema sana, ni siku ya kueleza sana, sababu ni hatua ya iyo Nkundabantu haja na Domitira nahera. Imana yacu mashi. Umunsi Nkundabantu mumenya, namumenye ahantu hitwa Gakwende. Urabyibuka Nkunda?
Nilimjua akiwa mahali kunaitwa Gakwende.
Niho namenyeye Domitira.
Hapo ndio niliwajua wawili.
Hari muri 79.
Ilikuwa ni 79.
Urabyibuka papa? Si uwo mwaka wagiye ku ishuri rya Bibiliya. Njyewe narigiyeho mbere yiwe muri 77, mvuye ku isenta nini ya Turambo yabyaye Irundu.
Mimi nilienda mbele yao kidogo 77.
77, Imana irampamagara nja Gakwende ku ishuri.
Nikaenda Gakwende shule.
Bamaze imyaka 2, Simoni na Domitira bo bazira rimwe.
Nilipomaliza miaka miwili, wao wawili wakaja kwa ujumla.
Muribuka ko mwaje baje umunsi umwe, njyewe nagiye nsiga umugore ariko bo bazira rimwe.
Mimi nilienda nikamwacha mke, lakini wao wakaja wawili.
Ariko uwo munsi nanje byatumye njya kuzana umugore kuko Domitira yari yahageze.
Lakini siku hiyo na mimi nikaenda kuleta mke wangu kwa sababu Domitira alikuwa amewasili.
Byatumye nsubirayo nzana umugore wanjye.
Nikarudi na mimi nikaleta mke.
Reka mvuge ikindi.
Niseme kitu kingine.
Gutwikira kw'Imana.
Kufunika kwa Mungu.
Nkundabantu na Domitira bagituye iwabo Irundu, bagituye kwa se wagiraga umutima ukomeye,
Hawa watu wawili Nkundabantu na Domitira walipoishi kwao, walipokuisha kuwa kwa baba yake ambaye alikuwa ni mkamilifu kabisa,
yari Domitira na Nkundabantu nta mwana bagiraga.
walikuwa wawili hawana mtoto.
Munakumbuka? Faraja, simama wewe.
Faraja haguruka.
Kubera gutwikira kw'Imana,
Kwa sababu ya kufunika kwa Mungu,
umunsi baseruka i Gakwende
wasiku waliwasili huko kwa Gakwende
ku ishure rya Bibiliya,
kusoma shule la Biblia,
ni bwo batwite Faraja. Na niyo mpamvu y'izina Faraja.
ndio wakati walikuwa wajawazito walipofika huko.
Reka mvuge mu Kinyarwanda. Faraja ni faraja, sababu amefika kama fa titwabikomera Imana yacu mu mashyi.
Amen.
Gutwikira kw'Imana na Faraja akafika.
Kufunika.
Niko hapa. Urahari mama? Haguruka sheri.
Simama pia.
Akaitwa jina Furaha.
Iwe bamuha izina rya umunezero.
Furaha. Maana yake kisha kufarijika kunakuwa nini? Titwakomera Imana yacu mashyi. Semeni amen.
Amen.
Uyu munsi wari umunsi wo gutwika.
Siku ya kufunu kuweka hadharani.
Sababu gani ese igituma mwavuze ngo igituma mutashakaga munsi y'igiti twicare munsi y'igiti.
Mungetafuta hata chini ya mti tunakaa hapo.
Hii ilikuwa siku ya kusema asubuhi mpaka kuko ntimuzosubira gukorera Nkundabantu umunsi nk'uyu. Yava ahangaha akazamuka mu ijuru nta soni zirimo.
Akimaliza siku ya leo na kwenda mbinguni hakuna aibu hata kidogo.
Semeni amen.
Amen.
Umunsi yari yinjiye i Gasongo Ahantu hitwa Karomo akachukua mimba ya Karomo.
Siku alifika hapo ndipo yatwaye inda.
Haguruka Karomo, haguruka.
Simama Benjamin.
Hiyo jina Karomo ni jina ya mission ndani ya mahali penyewe.
Iryo ni izina ry'umurimo.
Muzamugenda gute? Muze mume Biblia izivuga ngo ikirusha ibindi kumera neza.
Biblia inasema kilicho kizuri.
Mnajua akili na ufahamu vinakuja katika kutembea kila siku. Nicho gituma umugabo witwa Salomo yaravuze ngo Mana ngumve ubwenge bwo kumenya kwinjira muri aba bantu.
Ndio maana Suleiman alisema unipe hekima ya kujua vile nitaingia kwa watu hawa.
Maana yake hekima ni kila siku.
Amen.
Bwira mugenzi wawe ngo ubwenge ni buri munsi.
Ambia ndugu yako hekima ni kila siku.
Ubwenge ni buri munsi.
Hekima ni kila siku.
Ubwenge si igihe, ni buri munsi.
Hekima si wakati mdogo, ni kila siku.
Huyu Karomo nuva mu bwenge bw'igihe.
Amen.
Ahabwa ico gisore Karomo.
Amen.
Na baadaye ya Karomo ni
Seli.
Bukuru. Yabyamahashe. Ndashaje sincibuka. Muranumva neza? Uyu munsi ni uwo gutwikura.
Siku ya leo ni kuweka wazi.
Bana banje bicaye imbere yanje, uyu munsi nimusubira kuwugira ariko si none.
Wanangu, siku ya leo tutafanya, lakini sio leo.
Muri iyo 79 nawe na Nkunda Abantu na mama Nkunda Abantu cyangwa umugore wa Nkunda Abantu.
Siku wakati huo 79 ndio tulikutana nao.
81 iwe aramanuka aja muri akaenda Kasongo. Mirongo twari turangije ishuri rya Bibiliya, we yamagenda uwo munsi.
81 yeye akaenda. Akaenda siku hiyo.
Ariko aho twari twakiye Kasongo Kakwende.
Lakini wakati tulikutana nilikuwa ni Kakwende.
Nagiye kumva numva bageze Kasongo.
Nilikuta kusikia wanafika Kasongo.
Mbwira umugore ngo badutanze.
Nikamwambia mke wangu wametutangulia.
Umwaka utangira wa 82
Mwaka wa 82 ulipoanza.
ni hapo na mimi niliwakuta Kasongo.
Yeah.
Nikakaa hapo pamoja nao. Ndashimira Imana kuko uko Pastor Murondanyi yababwiye ngo Domitira ni igihangange cy'umugore. Yarashitse
Ninashukuru kama ilivyosema mzazi wetu kuwa mama ni shujaa sana.
muri uko kubura imvugo, kubura uko bavuga, babura n'icyo barya.
Kwa hiyo kukosa vile wataongea, wakakosa hata chakula.
Nibwo Domitira yigishaga umugabo ngo turye inkima.
Ndiyo wakati akamfunza kukula hiyo.
Ariko mwakomeye Imana mu mashyi menshi n'impundu nyinshi.
Simushangilie makofi kwa vile walikula.
Icyo nshimira Domitira na Nkunda Abantu, naraye nageze Kasongo baza kunzimana inkima.
Ninapowashukuru, hiyo ndiyo sasa na mimi walikuja kunilaki nayo makaku.
Ayo ga niyo magambo y'ivugabu.
Hayo ndiyo maneno ya Injili.
Bari mu kubambika amakoti hano, babaheza amazina, bababwira amazina, bababwira ibyuba. Habari njema ya Yesu Kristo si heshima, lakini ni kujua mateso ya wale bado hawajajua Injili.
Amen.
Ariko mwahagurutse tugaheza Imana yacu icyubahiro, tugakomera Imana yacu mu mashyi, tukayivugiriza impundu, tukayivugiriza impundu.
Simameni tuweze kumheshimu Mungu wetu. Kwa makofi mengi kwa Mungu wetu.
Ufite isoni se z'izo nkima? Mufite isoni Domitira? Ko mbanzivuga nkabona we.
Mnasikia kuaibika kwa sababu ya hiyo chakula.
Pawulo aravuga ngo nta mu sinzigera nkorwa n'isoni z'iki z'ubutumwa bwiza, sababu ni habari ambayo inaleta wokovu kwa watu wote.
Neno la Mungu linasema sitaaibika kwa ajili ya Injili njema. Haleluya.
Injili si kuombewa, injili si kuvalishwa, injili si environment. Injili ni kitendo cha moyo wa upendo.
Amen.
Murabyumvise?
Ndio.
Ni kitendo cha moyo wa nini?
Wa upendo.
Na upendo. Biblia inasema ngo zatumye Imana, ngo sababu Mungu alimpenda ulimwengu hata akafanya nini?
Akamtoa mwanawe.
Akamtoa mwana wake wa pekee. Reka mbabwire, Injili iduhaye tuvuga si icubahiro,
Injili siyo heshima,
ni kuingia katika uzima mwingine. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Si amafaranga. Ndi mukubona abantu benshi bafite itorero ry'5,000, ngafite ito. Ese muzi ko hariho utubare tw'5,000?
Watu wengi huwa wanahesabu Na kusema ako na washirika 5,000.
Muzi ko hariho utubare tw'ibihumbi bibiri
Siku pia na 5,000.
Mvuye Amerika hano, Karoma anaweza kujua.
Mimi natoka Marekani.
Cyangwa Faraki azagenda genda cyane. Kuna kijana kwa Amerika anaimba nyimbo za matukano tu, anatukana, anatusi. Nta muntu uri upfa kubona abantu na kuva ku gihe cya perezida kanaka wa Amerika ntawurateranya abo bantu muri stade, anatukana tu. Uravuga ibihumbi ubifite ibi, abatukana barabifite.
Kama uko na wengi, hata wale wanaimba matusi wako na watu wengi.
Lakini injili ni mtu mmoja kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Ni mtu mmoja.
Amen.
Ni mtu mmoja.
Amen.
Ariko mwakomeye Imana mu mashyi.
Shangilie kwa makofi mazuri.
Injili ni mtu. Na Biblia iravuga ngo hata mbinguni kwa ajili ya mtu mmoja, mbingu zinafanya nini?
mmoja, Zinashangilia.
Zinashangilia. Ariko wakomeye Imana yawe mashyi.
Shangilie na wewe kwa makofi mazuri.
Uyu munsi nongoreye nkunda abantu.
Niliweza kumwambia mchungaji,
Ndamubwira ngo bigomba
lazima
unaingia unapokea. Biblia izivuga ngo katika maisha ya kumtumikia Mungu ngo maradufu
Dunia.
Hii ni siku ya Domitila na Nkunda Bantu ya mara dufu duniani.
dufu Amen. Amen. Ijana ku ijana.
Lakini Mungu awabariki sana.
Man
Nkunda Bantu na Domitila Mubanga nanje nja ahantu hitwa Penesenga.
Amen.
Urahibuka Nkunda Bantu? Hari igihuru katikati ya Penesenga na Mubanga kulikuwa shamba mbaya sana, na hiyo wakati ilikuwa wakati wa ajabu wa mubaya kwa sisi kuhubiri Waislamu. Ni Waislamu tulihubiri hapo. Maana yake kama ulikana wanaume wengine, hatukukutana na wanawake, tulikutana tu na Na wanaume.
wanaume.
Ni Islam ile ya ndani. Lakini ninajiuliza pale Nkunda Bantu alikuwa akitoka huko Mubanga akija kwangu, yeye mwenyewe na gari, ni mara amekufa pale.
Ikinga.
Ni pale wangemuua. Nilikuwa na pasta wangu, baadaye walimuua nyuma yangu. Akiingia kwa shamba akitembea, wakamkuta wakamuua. Sababu Islam hiyo wakati ilikuwa ingali Islam. Ninajiuliza, isingekuwa kufunika kwa Mungu, namna gani Nkunda Bantu na Domitila wangekuwa wanaishi leo? Ikiwa si kufunika kwa Mungu.
Amen.
Mimi na bibi yangu, kuna siku bibi yangu alitoka kuleta maji, akakuta ile nyoka ikamfungia njia ikasimama.
njia,
Ibyo bita isaka.
Yeah.
Muzamuzumva igize imira inyamaswa ikamira abantu, imufungira inzira, imuhagarara imbere, nawe ayihagarara imbere, bararebana.
Wakaangaliana na nyoka
Isafuriya y'amazi ku mutwe.
Na akiwa na maji kwa kichwa.
Cyari igihugu cy'ubuyisilamu bwica, cyari igihugu cy'inzoka, nicyo gihugu ndagira ngo cya mbere mu isi.
Ilikuwa ni mahali pa nyoka nyingi sana.
Hiyo Ninawaambia hiyo ni kweli.
Inzoka iramureba kuko yari atwikiriwe.
Amen. Kwa sababu alikuwa amefunikwa, nyoka akaenda.
Ni bangahe b'abana bacu bari kuribwa n'inzoka?
Ni wangapi watoto wetu wangekuliwa na hao wanyoka wakali?
Maniema.
Huko Maniema.
Ni mara ngapi wangeuawa huko, lakini Mungu akafunika. Uyu munsi, si umunsi wo kuvuga gusa umunezero, ni ukuvuga ibyo twanyuze.
Siku ya leo, Si kusema tu furaha, lakini ingekuwa vizuri tuseme na yale tumeyapitia.
Ninashukuru sababu nimepata neema ya kualikwa mara tena na watoto wa mchungaji wakaniita. Sina raha. Jewe ndacyakomeje kuko akomeje. Nari muri South Sudan ahantu hitwa Juba.
Mimi nilikuwa South Sudan huko nikaalikwa.
Niho bampamagariye ndi barambwira ngo leo ni siku kuu ya baba na mama.
Yeah.
Na mimi nikaja nikafika.
Amen.
Reka mbabwire bavandimwe,
Niwaambie wapendwa,
uyu mugabo wicaye imbere yanyu
mume huyu ambaye amekaa mbele yenu,
na mama ambaye anakaa mbele yenu, abana namwe mwese nimuhaguruke.
yes, Watoto simameni nyote pia.
Nimuze hano imbere babarebe nubwo mutazamuka.
Jipangeni hapo chini, lakini mbele ya watu wawatazame.
Mureke murebe imbuto z'ubutumwa bwiza.
Muone matunda ya Injili.
Muzamuke hano, nanjye ndabazamura, namwe mugaruke hano.
Yeah. Wacha na mimi niwalete huku mbele kidogo.
Timwakomera Imana yacu mu mashyi.
Simushangilie kwa makofi mazuri.
Timwavugiriza Imana yacu impundu.
Simushangilie na vigelegele kwa Mungu wetu.
Hey, haleluya!
Haleluya!
Aba bose ni ugutwikira k'Uwiteka.
Hawa wote ni kufunikwa kwa Mungu wetu.
Nimwigire hano imbere yabo. Uyu ni umunsi wanyu.
Hii ni siku yenu.
Tambuka mama. Aba bana bose si mu butumwa bwiza?
Hawa watoto wote si walizaliwa mkiwa kwa Injili?
Ndabeshe. Si ubutumwa bwiza? Ese uwitwaga Guillaume we?
Yule ambaye anaitwa Guillaume.
Noneho cyabaye ikigabo cy'imbaraga nyinshi.
Yeah.
Nimurebe bano bana n'aba ndifuza kuko umuntu yohagararana n'umugabo wiwe.
Ningependa kila mmoja asimame pamoja na mkewe na mwingine na mumewe.
Naherutse Faraja ari mugufi yabaye muremure arakora iriya. Murebe ubu butumwa bwiza.
Waangalie mbegu za Injili njema.
Murabona aba bana bose
Unaona watoto hawa wote walizaliwa wakiwa katika Injili.
ni mu butumwa bwiza. Murabona basa nabi.
Mnaona wakiwa vibaya?
Bakujijwe n'isupu y'inkima.
Hao walikuwa wakikula supu ya makaku.
Isupu yonyine. Si kutoboa, lakini Yesu kwa kutukomboa aliingia wapi?
Yes.
Aliingia wapi Yesu? Ndani ya mwili. Sababu gani Waislamu wanamkataa? Wanasema kumuita Yesu aliyezaliwa na Mariamu ni kumharibisha, ni kumkosea heshima, ni kumtukana. Mungu haweze kuzaliwa na haweze kuzaa. Mungu ni muumbaji, lakini haweze kuzaliwa, haweze kufanya nini? Aho none Mishaki na Nkunda bantu ngo bari yinkima. Lakini unazikula kwa ajili ya nini?
Ya Injili.
Simama Karomo, Karomo kuja na nimalize. Kumbe ni na bibi yake mzuri sana. Fika mama, muangalie kula kurya izo nkima. Nimurebe Karomo, murebe umugore we. Mama, uliniambia una watoto wangapi?
8.
Watoto 8. Wajukuu wa Nkunda bantu na Domitile.
Amen.
Christophe, uko wapi?
Murabona ibi bintu, iyi niyo maana ya siku ya leo. Muranumva neza?
Yeah.
Hii ndiyo maana ya siku Ya leo.
ya leo.
Nitasema neno lingine. Mulenge cyangwa ni injili sijui ilifika hagati y'ibiyaga
bigari.
Mara nyingi wanasema watoto wa wachungaji hawakuwe wachungaji, hawakuwe wa Kristo. Aba bose n'abapastor. Uko mbabwije ukuri kw'Imana, naba hari umukobwa wanyeganyeje Amerika ni Faraja. Faraja ndiyo jina.
Amen. Kama kuna yule msichana ambaye ameweza kutikisa Marekani, Faraja.
naba hari abana banyeganyeje n'amahanga, igituma turi kumwe na Bishop mwavuze izina ryiwe nini? George.
Yeah.
Na bibi yake ni sababu ya Karomo na bibi yake.
Amen, amen, amen.
Watoto wangu, Mungu awabariki.
Amen.
Sababu hamukupatisha jina missionary. Haya. Jambo. Hii ndiyo maana ya mwito. Ninaweza kusema pamoja na Mungu, mara nyingi watoto ni matunda yako wewe mwenyewe. Ukiwakumbatia, ukikaa nao watakuwa vile wewe ulivyo. Ukiwaacha huko watakuwa huko. Biblia inasema na Kiswahili tulipata kwa maneno, asiyefundishwa na mama yake. Dunia ikisha kumfundisha huko usiseme. Nta mwana ntawe utazubyara icyo ari cyo, ntibikabeho, ntukabyare ikitari wewe. Imana yaduhaye aba bana.
Mungu ametupea watoto.
Nanjye mfite abana batanu.
Na mimi ni watoto watano.
N'abagore babo n'abagabo babo.
Na wake wao na waume wao.
Ni wale wana tisha no kunyeganyeza Amerika.
nao
Ibyo mvuga ni ukuri. Faraja ntiwakwemezanya nanjye, nawe urabizi. Sababu gani? Aho muri ubwo bwoba bw'i Maniema bwaduhaye guhoberana n'abana bacu.
Katika uoga huo wa Maniema ilitupea kukumbatiana na watoto wetu.
Kumbatia mtoto wako.
Fumbata umwana wako.
Atakuwa kile unachohitaji kuwa.
Amen. Amen.
Acha nimalize. Injili si heshima, lakini injili ni moyo wa Yesu Kristo.
Amen.
Yesu anasema muwe na moyo ule, ni Paulo anasema muwe na moyo uliokuwa ndani
ya Kristo Yesu.
Huyo aliyekuwa Mungu na baadaye akawa mtu, na baadaye kuwa mtu akaona ni heshima, akawa mtumishi, na baadaye kuwa mtumishi akaona hapo nako ni heshima, akawa aba mtumwa, umusha urya wo gukandagirwa no gusuzugurwa, mtumwa. Ni Swahili nasema mtumwa, akawa mtumwa wa kufanyiwa vile wanataka. Hiyo ni injili, hiyo ni mwito, hiyo ni kutumwa, hiyo ni kwenda, hiyo ni kufanya pamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Semeni amen. Kila mugenzi wawe guhagararana na Yesu, gendana na Yesu, vugana na Yesu, korana na Yesu,
Ambia ndugu yako, simama na Yesu, tembea na Yesu, ongea na Yesu, fanya na Yesu.
Nataka tutafanya baadaye. Nukuri twari dukwiriye kuba twaguze ikoti. Unanisikia vizuri? Sababu gani ukaniambia maneno usiniambie siku? Muragenda murasubirayo muragura ikoti.
Mukirudi mutanunua.
Si kumuheshimisha, lakini ni kumuonyesha alicho. Ikoti, si ikoti lingine.
Sio hiyo.
Unanisikia mtoto wangu? Harilindi koti.
Kuna ingine.
Hiyo si heshima, lakini ni siku yake. Mnanielewa vizuri? Ni siku yake. Ni siku ya Mungu. Ni siku ya heshima. Ni siku ya nguo ingine. Ni siku ya nguo ya kipekee, ya heshima, ya neema, ya baraka. Na wapenda watoto wangu. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amen.